Oh, Jesus. Hey, niongoze, niongoze Bwana Yesu. Oh, Yesu. Nachoomba tena Bwana, niongoze katika mema yote Yesu. Jesus, Jesus. Chombo Bwana, niongoze mema yote.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu, hatuko hapa kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Unajua kuna watu ambao wana ajali, wako kule Muhimbili. Kule ndio mahali ambapo watu wanatakiwa kukaa wakati wa kumshangilia Mungu. Lakini wewe ambaye ni mzima, hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Usimshangae jirani yako, mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi haya yatoke ndani ya moyo wako. Amen. Amen. Ni siku nyingine ya furaha, unaweza kukaa pale ulipo. Ni siku nyingine ya furaha sana mbele za Mungu, kwa sababu ametupa siku nyingine mpya ambayo haijawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala haitakuwepo. Mwambie jirani yako, siku hii haijawahi kuwepo na wala haitatokea tena Jumapili ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepewa siku ni zawadi, kupewa pumzi na kupata zawadi ya kuiona siku mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena unaamka ukiona familia ni wazima, watoto ni wazima, everything is going well kwa sababu unapumua. Haleluya. Nami nimshukuru sana Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa tena nafasi ya kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirudishe shukrani zangu kwa Mungu tena, siwezi kuchoka kusema hili kwa ajili ya baba yangu wa kiroho. Mimi nasema baba yangu na wewe utasema baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kusema baba yetu kwa sasa kwa sababu sijui baba yako ni nani halisi from your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa nafasi hii. Najua nimesimama hapa si kama chombo bali ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotumika tu na kinywa changu, naamini Roho Mtakatifu atakitumia kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati wa neno ni wakati wa kufunua mioyo yetu. I know our spirits are high now. Mioyo yetu iko imezingirwa na uwepo wa Mungu. Yaani tupo open spiritually kwa sababu sifa zimepita, tumemsifu Mungu. Waliowahi asubuhi wamekuwa kwenye maombi. Kwa hiyo our spirits are high. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba ufungue moyo wako kunisikiliza. Na mimi nimepewa message na babangu wa kiroho Nabii Sanga muda si mrefu. Anasema waambie watoto wangu kwamba usichukulie rahisi neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo naomba fungua moyo wako usikie, maana si Neema anayeongea bali ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ndiye anaongea na sisi sahihi. Kwa fungua moyo wako upokee kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sina neno la kukwambia bali Roho Mtakatifu ana neno la kukwambia. Na Roho Mtakatifu anapoongea, changes are beginning. Mabadiliko ndipo yanapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusichukulie kirahisi neno la Mungu. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu akampulizia pumzi yake, maana yake ni kwamba kila mtu ana pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ana uungu ndani yake. Kwa umebeba pumzi ya Mungu wewe uliokoka, na hata asiyeokoka yuko mataifani amebeba pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba huyu anapoongea chochote kinakuwa kama vile alivyoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maneno ya vinywa vyetu yanayotoka ndani ya mioyo yetu, maana yake ni kwamba yana uwezo wa kufanya kile ambacho ulitamka, kwa sababu ulinia kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Kwa una uwezo wa kuumba chochote, una uwezo wa kubadili chochote, una uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa the word of a man is so powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kinywa chako yana nguvu, yana uwezo. Kwa jifunze kuto kuongea ongea bila tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukasema kwa nini anaongea maneno maneno wakati anasema daddy anasema kwamba don't take easy the word of God. Maana yake ni kwamba wewe ambaye una Kristo ndani yako lazima uchukulie serious neno la Mungu. Neno la Mungu linapojaa ndani yako, kinachotoka ndani yako ni chema. Sema kinachotoka ndani yangu ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba kila mtu kila neno linalotamkwa na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu linawenda kwenda kuestablish kile ambacho kimetamkwa. Lakini sasa neno hili linatoka kwenye moyo wa namna gani? Kwenye hazina ya namna gani? Ni neno hili chanzo chake ni nini? Nini kimeujaza moyo mwanadamu huyu ambaye ametamka hili neno? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akitamka laana kwa mwingine inatoka ndani ya moyo, ile neno linakwenda kufanya kile kilichotumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake yanakuwa si mazuri. Lakini mtu mwenye neno ndani yake la Mungu ndani yake, maana yake ni kwamba amebeba uumbaji wa vitu vyema, ana maamuzi ya kiungu kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine ni kwamba you cannot live above your confession. You cannot live above your confession. Maisha yangu hayawezi kuwa tofauti na kile ninachoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usichukulie rahisi neno la Mungu. Jinsi ambavyo tunafundishwa neno la Mungu kila siku na namna ambavyo tunafundishwa kukaa chini ya miguu ya Roho Mtakatifu na kusikia anavyotufundisha, tusichukulie rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi tumechukulia rahisi, na ndio maana tumekuwa na maneno yasiyojenga, maneno yasiyo na neema ndani yake. Neno la Mungu likiwa ndani yako, ongea yako inakuwa ni tofauti. Na ndio maana wakamgundua Petro akasema hata huyu kwa ongea yake bila shaka alikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoona maneno ya Paulo, walipoona maneno ya Petro na Yohana, akasema walipoona ujasiri waliokuwa nao wakatambua walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna utajiri wa namna zote, wa rohoni na wa mwilini kupitia vinywa vyetu. Lakini maneno yanayotoka ndani yetu yanatoka kwenye moyo uliojaa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukijaa neno ndani yako unaweza kupindua chochote ukiwa mahali popote. Unaweza kuamua chochote ukiwa nje ya mkutano wowote unaofanyika mahali pasiri. Unaweza kufanya maamuzi ya nchi yako kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa tusitegemee tu kwamba kutegemea kutamkiwa neno na mtumishi wa Mungu, kwa sababu hatujui thamani ya sisi watu ambao Mungu ametuumba, tena especially watu ambao tuna Kristo ndani yetu. Yesu uko, Kristo yuko ndani yako, amekuokoa, yuko ndani yako. It means the more you learn and read the word of God, the more Christ, the power of Jesus is full in your heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hauwezi kuwa na nguvu ya kiroho ya kutangua vitu na kupanga vitu above of what you have. Hauwezi kuwa na maamuzi juu ya kile ulichonacho, maana kilicho ndani ya moyo wako ndicho kinachotoka ndani ya kwenye kinywa chako na ndicho kinacholetezea hatima ya kiwango cha neno lililoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuona wakati mwingine Tunasema tunampenda Mungu, tunamwabudu Mungu, lakini maneno ya kinywa chetu, vinywa vyetu ni maneno ya uharibifu. Haleluya. Ni maneno yasiyojaa neema. Mtu aliyekuwa na neno ndani anaweza kuwa anaongea kawaida, kumbe anayemshauri anafunguka wakati ule anapoongea naye, kwa sababu unapoongea naye ni kinachotoka ndani yako ni chemichemi za uzima. Kinachotoka ndani yako ni utajiri wa kila namna. Kinachotoka ndani yako ni nguvu inaondoa huzuni kwenye moyo wa mtu. Kinachotoka ndani yako ni solution kwenye shida ya yule unaoongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake nini? Waweza kuwa na familia, alafu wewe ni mama, nini kimejaa ndani yako? Nini kimejaa ndani yako? Unaweza kuona namna ambavyo Mungu ametupa neema kubwa sana. When you speak the word from your heart, inaenda kutokea kama ulivyotamka. Hallelujah. Don't take the word of God easy. Maneno tunayofundishwa na Baba wa kiroho, maneno tunaofundishwa na Roho Mtakatifu, neno Roho Mtakatifu analokupa wakati unaomba, don't take it easy. Kwa maana yake kuna wengi labda wakati unaomba, wakati umekaa, wakati wowote Roho Mtakatifu anakusomesha jambo, unachukulia rahisi, na baada hapo hatukumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka sana maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, kwa sababu most of the time we are the cause of our problems. Sisi ndio chanzo cha matatizo yetu wenyewe. Kwa maneno ya vinywa vyetu tumeingia kwenye mitego. Tuna confess kingine, tunakwenda mbele za Mungu tunahitaji kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi kwenda mbele za Mungu ama kutangaza mahali popote na kusema nataka kuwa labda niseme nataka kuwa labda mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nataka kuwa mtu asiyeelewa jambo haraka, ama nataka kupitia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nataka labda kuwa tajiri, ama nataka kuwa masikini. Haleluya. Hatujawahi kwenda mbele za Mungu tukaongea vitu vya namna hiyo. Lakini kupitia maneno yetu ya vinywa vyetu kila wakati tunaongea na kuconfess vitu tofauti na vile ambavyo tunaomba mbele za Mungu wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwingine anaomba, Mungu naomba uniinue, Mungu naomba uniinue, Mungu naomba uniinue. Labda kwenye mazungumzo yako wakati fulani ana tabia kuongea tu kwamba mimi ni mtu wa hivi hivi tu. Mimi ni mtu wa kujaribu tu. Mimi ni mtu wa kujaribu tu. Nimejaribu hiki kimeshindikana. Nimejaribu hiki kimeshindikana. Ni wa kujaribu tu. Kumbuka neno lako ndio hatima yako. Chunguza maisha yako hapo ulipo. Chunguza maisha ya watu wako hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema ndio yenu na iwe ndio na sio iwe sio. Neno la mtoto wa Mungu aliokoka linatakiwa kuwa ndio ni ndio, hamna ndio sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimeamua kufanya ninafanya, nimeamua sifanyi sifanyi. Kwa maana yake kwa mtoto wa Mungu hakuna kujaribu. Sema hakuna kujaribu. Kazi ya kujaribu ni kazi ya shetani, kwa sababu anajua jambo moja, kwamba mimi najaribu kwa sababu nilishashindwa zamani. Kuwa makini na maneno ya kinywa chako. Kwa wakati mwingi tunaomba maombi, nafuta kila kitu cha mapenzi ya Mungu, maneno uliyotamkia, maneno uliyotamkiwa, lakini our daily confession yakoje? Kuwa makini na kinywa chako, usisahau maneno ya kinywa chako. Unapokuwa unatamka jambo usisahau. Na ndio maana wengi waliwahi kuweka nadhiri mbele za Mungu, wakaacha kuifuta ile nadhiri kwa sababu walisahau walichokisema. Walisahau walichokisema. Kuna mahali walitamka wakasahau kwamba tulitamka jambo fulani. Don't take the word of God easy. Through the word of God we do anything we wish before God. Tunatamka chochote kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoconfess jambo linakuwa kama lilivyo, kwa sababu it is from your heart.
Kwa maana yake ni nini? Tujifunze pia kujitamkia, kukiri kwa imani. Hichi kitu kitakuwa hivi, ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hili jambo namkamata Mungu, ndivyo itakavyokuwa. Nitafanikiwa kwenye njia hii, nitafanikiwa no matter what happens. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusio watu wa kujaribu ama watu wa ndio sio, watu wasiokuwa na msimamo. Mungu yuko upande wa watoto wenye msimamo, walioamua kwenda na jambo, haijalishi watakutana na kizingiti cha namna gani barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioamua kufanya, walioamua kusonga mbele bila kujali vikwazo. Don't take easy the word of God. Neno unalotamka linakwenda, lina accelerate, linakwenda kufanya kile ulichotamka na kinakuwa hivyo hivyo ulivyotamka. Unatamka nini juu ya kazi yako? Unatamka nini juu ya watoto wako? Unatamka nini juu ya maisha yako ya rohoni? Unatamka nini kila siku? Inategemeana na kilicho ndani ya moyo wako. Umeujaza moyo wako kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akawaambia, kimwingiacho mtu sicho kinachomtia unajisi, bali kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokuingia kinaishia chooni. Haleluya. Kinachokuingia kinaishia wapi? Chooni. Kinachotoka kwenye kinywa chako ni kitu gani? Kimetoka kwenye moyo wenye kitu gani? Kwa navyoongea namna hii, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha na kutusisitiza sana ya kwamba we should cherish the word of God, kulishika neno ambalo tunakutana nalo kwa Roho Mtakatifu, tunakutana nalo kwa Baba wa kiroho. You have brochure, you have Bible. That word of God will make you so powerful kuamua chochote, kufanya chochote, kubariki watoto, kubariki kazi, kufuta uovu, kukata kamba, kufungua watu nyumbani kwako, wewe mama, wewe baba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Don't take easy the word of God. Neno la Mungu ndio nguvu ya mtoto wa Mungu. Neno la Mungu linakuwa upanga ukatao kuwili. Kama neno la Mungu maombi yanayotoka ndani yako, because of that word inside your heart, yanakuwa ni upanga ukatao kuwili, kwa sababu lenyewe ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lenyewe ni nguvu. Neno la Mungu linakupa mileage ya kutembea maili nyingi sana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. The more the word of God in your heart, the more the grace from your mouth, the more the building, the more anything great of God. So you possess what you have inside your heart. Unamiliki ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamiliki ulicho nacho. Nina hiki na hiki. Ni nguvu ya kiasi gani iko ndani yako? Ni nguvu ya kiasi gani iko ndani yako? Unakwenda mileage kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. The word of God is power. Ndio upanga ukatao kuwili. Tusibaki kuomba tu kwamba ni upanga ukatao kuwili, whereas hatuna neno la kutosha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye neno la Mungu anapokuwa kwenye maombi akisema amen, imekwisha, amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa makini na maneno ya kinywa chako. Lakini pia kwa nini maneno ya kinywa chako in relation to the word of God? Maana yake ni kwamba kuna faida kwenye maneno ya vinywa vyetu pale ambapo tuna neno la kutosha ndani ya mioyo yetu. The word of God inside you linakusaidia kuumba, kugeuza kitu. Kwa mfano, labda mtoto anaumwa, alafu unachanganyikiwa, wakati mwingine unapiga namba ya huduma hazipatikani, namba za huduma ukipiga huko haipatikani, watu wako shamba, wako mlimani, wengine si mtandao gani, inakuwa ni kazi kupata mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Una neno ndani yako, yani neno linalotoka ndani yako unapomuombea mtoto anapokea uponyaji pale pale. But because of the word of God inside, lenyewe linakupa kufahamu spiritually kwamba unachotamka in the mighty name of Jesus, Yesu Kristo anakuwepo pale sahihi. Lakini ni neno lililoko ndani yako. So there's a very great secret inside the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamiliki kila chochote through our word, our confession. Ukiri wako ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingi tunaishi kwenye uharibifu kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu. Tumekuwa ni source ya uharibifu. Haleluya. Dada akanipa mfano mmoja akasema, mtoto anaweza kuwa amemkosea mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu mzazi akatamka laana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haijalishi utafuta kiasi gani, kwa sababu kwanza ana nafasi ya mzazi, alafu spiritually she or he is very strong. Hauwezi kufuta ile neno. Utafuta mpaka utakata jasho, because you are the source. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, mwanangu, dawa ya hiyo ni kutengeneza na mzazi. Haleluya. Dawa yake ni kutengeneza na mzazi. Mama, nimekuja, nilisema 1 2 3, nilikosa 1 2 3, nilitamka 1 2 3, ninaomba unisamee. Mzazi anapoongea kwa maneno yake tu anakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwa neno lake alikufunga, kwa neno lake anakufungua. Mimi nikauliza swali, I am the source of the problem. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa, dadi, kama nimesababisha tatizo kwa mzazi na mzazi ameshaondoka duniani, anasema sasa hapo ndipo tunahitaji rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu tu ndio zitanitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa makini sana na maneno ya kinywa chako. Usikuwa unaomba na kufuta kila siku, halafu unaendelea kuconfess negative, negative. Lakini pia hauwezi ukawa unaongea vitu ambavyo haviko ndani ya moyo wako. Nini kimeujaza moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua neno la Mungu, Mithali 6 mstari wa 2.
Biblia inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana Yesu asifiwe. Tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Unakiri nini juu ya maisha yako? Usichukulie rahisi neno la Mungu. Neno la Mungu ni zaidi ya tunavyoongea kwa vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kuchukua muda makusudi kale na kuwa na muda wa kujifunza neno. Ninapoongea hivi useme mimi nasomaga neno. Ongeza muda wa kukaa chini ya miguu ya Roho Mtakatifu na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza yale maneno yanajaa ndani. Unachotamka chochote, you become a solution everywhere you are going. Unafanyika kuwa suluhisho popote unapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyika kuwa suluhisho chochote unachokitamka. Hebu angalia namna ambavyo Mungu ametupa nafasi nzuri sana katika ulimwengu wa roho. Kama watu wa mataifa wanatamka maneno yanawashika watu. Kama watu wanatamka maneno juu yako, aidha umekaa mahali hapa kuna watu wanatamka, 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 wanatamka. Ni neema ya Mungu tu inatufunika kila siku. Na kama wanatamka, je, vinatokea? Sembuse mtoto wa Mungu ambaye na Yesu Kristo ndani yake. Tuchukue hii opportunity kwa uzito sana. Don't take easy the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichukulie neno la Mungu kwamba ni rahisi. Ni uponyaji wako wakati wa shida. It rescues. Bwana Yesu asifiwe. Linakunyanyua. Kuna kuanguka, kuna kuteleza. Linakunyanyua haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Unatamka maneno gani wakati unaomba? What do you confess? Unatamka nini kwa watoto wako? Unamtamka nini kwa mwenzako? Unajitamkia nini binafsi? Ongea kawaida. Mi siwezi. Mi kila siku nashindwa. Mimi sina thamani. Hata ndani ya mioyo yetu nasema mimi sina thamani. Mi wananidharau, wananisema kila siku. Nimejaribu, nimeshindwa. Hiki siwezi. You cannot live above that. Unaweka limit ya maisha yako kupitia maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ndio maana tunapewa msisitizo wa kusoma neno la Mungu na kujifunza. Jamani, tusizoee haya mafundisho kuhusiana na neno la Mungu. Tuchukue hatua. Chukua hatua, mtoto wa Mungu. Tusiwe watu wa kulialia. Una upanga ndani yako wa kufuta, wa kukata, wa kugeuza, wa kuweka sawa sawa. You have power, you have mandate. Hallelujah. Kuna brochure inasema kwamba know the value of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mistari pale inasema hauwezi kubadilisha chochote bila maombi. Yaani chochote hakiwezi kubadilika bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiwezi kubadilika bila kuomba. Na sasa huyu anayeomba ana nini ndani yake? Ana nini ndani ya moyo wake? Kwa maana yake tunapokuwa tunaomba, we are confessing, we are confessing before God. We are confessing before God. Lakini we are confessing kama watoto wa Mungu, lakini maneno yetu yanakuwa hayana mashiko. Ninafuta, ninafuta. Ni nguvu gani iliyo nyuma ya hili neno ninafuta? Nasema mbona nafuta alafu havifutiki? Ni nguvu gani iliyo ndani ya hili neno nafuta? Ni nguvu gani iliyo juu ya nyuma ya neno nasambaratisha? Unaposema na utenga moyo wangu na kila giza, naitenga nafsi yangu na kila giza. Unapomaliza kutamka, unapokuwa unatamka, unasikia nguvu nyingine ina push lile neno unalotamka, ikikujulisha kwamba jeshi la mbinguni liko pamoja na wewe. Sio wewe unayefuta, bali ni ile neno lililo ndani yako linafuta. You cannot live above your confession. There is a power in your confession. Nini kilicho ndani ya moyo wako? Ni maneno ya upumbavu, maneno ya usofaa tunaopata kwenye mitandao, kwenye media, mitandao ya kijamii. Ni umbea tunaohadithiwa kila siku kwenye media, kwenye mitandao. Ni vigenge vya maneno mitaani. Nini kiko ndani ya moyo wako? Ndio maana nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivindavyo, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima lazima uwe umeziingiza ndani yako. Wokovu, amani, furaha, suluhisho. Solution to a person with a problem is inside you. Nini kipo ndani ya moyo wako? Mimi namwambiaga kila siku, Jehovah Wedi, mimi ni mtoto wako tu. What is that power behind that word? Do you have power? Lazima iwepe nguvu ya kuambatanishwa na neno unalotamka. Wanaotamka laana, kuna nguvu ya giza nyuma yake. Kwa hiyo neno wanalotamka maana yake ni kwamba shetani anatumwa kufanya kile ambacho ameagizwa kufanya. Lakini kama nyuma ya neno uliotamka ni Kristo mwenyewe, maana yake ni kwamba because word is a person, word is a being, ni uhai. Ukilituma linakwenda kuestablish na kutimiza ulichokituma. Kinywa chako kinakuwa prophetic because of the word of God inside you. What prophecy you need again? Nini kimejaa ndani ya moyo wako? We complain a lot. We complain a lot. We complain a lot because tuna ignore this word of God. Kila unachotamka kinakuwa kama ulivyosema kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu ndani yako.
Kwenye kila neno kuna nguvu nyuma yake. Ni nguvu ya namna gani ipo nyuma ile neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama vile mvua na theluji kutoka mbinguni vinaposhuka havirudi tena, bali vinampa alaye na yule avunaye chakula. Ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu. Kinywa chake ni kinywa chako. Unapotamka itakuwa ndio, ndivyo itakavyokuwa ndio, haiwezi kuwa hapana. So there are people somewhere wana confess, wanatamka, wanakiri maneno negative against you and you don't have the word of God. Utafuta mpaka jasho litoke. Kwa sababu nguvu ya giza dawa yake ni nguvu, the strong power of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Nini kipo nyuma ya kinywa chako? Kuna nguvu gani nyuma ya kinywa chako? Waweza kubariki, waweza kutamka kwa watoto, kizazi changu kitakuwa hivi, watoto wangu watakuwa hivi, ndoa yangu itakuwa hivi. Haijalishi napitia nini kwa watoto, lakini huyu mtoto ni mtumishi wa Mungu. Ndivyo nilivyoambiwa, ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi anapitia ulevi, haijalishi ana makundi mabaya, haijalishi anakula ganja, nachojua ni kwamba ni mtumishi wa Mungu, na niliposema nimesema, ndivyo itakavyokuwa. You move on. There is a power in the mouth of a person aliye na Kristo ndani yake. Neno lako, kinywa chako, kutoka ndani ya kinywa ya moyo wako ambalo linajaa neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. You are asking, where is Jesus? Yesu ndani ya moyo wako. Unapotamka neno, is a spirit and is a spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You can see the power of the word of God inside us. Hatuwezi kuumba, tunakuwa na mashaka kwa sababu ya kiwango cha nguvu ya neno kilichoko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwingine anaweza kusema kwamba umekuja na shida yako, funga wiki nzima shida itaondoka. Utafunga wiki nzima shida itaondoka. Mwingine atakwambia funga siku 3 shida itaondoka. Ukifunga siku 3 shida itaondoka. Mwingine unamwendea na tatizo, anakupuliza tu shida inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. The power behind that word. That is where your success is. Na ukiwa na hii nguvu ya neno la Mungu ndani yako, maana yake ni kwamba mashaka hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno lenyewe linakusaidia kuelewa na kuamini kwamba nilichokisema ni hakika, kwa sababu nilichokitamka ni Yesu mwenyewe ametoka kwenye kinywa changu, anakwenda kufanya kama vile nilivyoamini, because the word of God is from my heart. We confess what we have in your hearts. Hauwezi kwenda sokoni ukahitaji kitu cha milioni 10 wakati una milioni 2 ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Una milioni 2, kitu cha milioni 10, you cannot buy it. Ni sawa sawa na kupokea zawadi za kutoka mbinguni, the same thing. What do you have in your heart? What do you have in your heart? What do you have in your heart? Wale wanafunzi wakakemea pepo, wakakemea pepo, wakakemea pepo. Mtoto anaendelea kuvibrate namna hii. Na wakati siku nyingine, kuna nyakati Yesu Kristo aliwahi kuwatuma. Walikuwa wakifungua watu, walikuwa wakifungua watu mitaani. Haleluya! Walikuwa wakifungua watu mitaani. Lakini kuna siku wakakutana na nguvu juu ya nguvu walizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba hakuwa na imani, na hata hivyo aliona tumezalilishwa mbele ya mataifa. Bwana, tumekuwa tukifungua watu, Bwana tumekuwa tukishauri watu, Bwana tumekuwa tukikemea pepo na mapepo yakatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile walichokutana nacho, it was above their power. Don't take the word of God easy. Kaa chini, jifunze neno, lijae ndani yako. Kitakuwa kinywa cha kubariki na utaishi maisha yasiyokuwa na tabu kabisa. Be careful of your words. Unachokitamka Kumbuka na kumbuka sana, natamka kitu gani? Naongea kitu gani? Kinaleta uharibifu. Anasema tuhakikishe ya kwamba maneno ya vinywa vyetu yanaleta neema kwa wengine. What is the meaning of grace? Salvation, fulfillment, amani, furaha. Aliyekufuata na machozi anaondoka na kicheko, kwa sababu aliyekuwa akiongea naye is the Spirit of God inside you. Kila neno la kinywa chako linakuwa ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't take easy the word of God. Unapoendelea kujifunza linajaa. Unapoendelea kujifunza nguvu inaongezeka. Without you knowing, bila kujua kwamba kuna nguvu inaongezeka. Ukitaka kujaribu, hebu chukua practice, soma neno la Mungu kila wakati, alafu kila wakati, alafu compare you are praying, omba yako kabla ya kusoma neno kwa kuzingatia na baada ya kusoma neno kwa kuzingatia. You will find yourself that unapokuwa unaomba neno likiwa ndani yako, unaonekana kwenye ulimwengu wa roho kama ni moto unatembea ukiharibu kila kitu. You are a dangerous person katika ulimwengu wa giza. Wewe ni mtu hatari sana. That's the word of God. Inakuongezea muda wa kuomba, inakuongezea nguvu ya kutosha, inakuongezea kuomba kwa kustarehe. You will be just sitting down, anaendelea kuomba kwa sababu umempa mapana, umempa mapana. And through your prayers you are confessing, you are confessing, you are confessing, you are confessing. Unampa Roho Mtakatifu mapana ya kutembea. Haleluya. Nini kinatoka ndani ya kinywa chako? Hii mtoto ni mjinga tu. Anakuwa mjinga mtoto. Hata ulipe ada kiasi gani, mtoto ni mjinga kwa sababu umeshasema mtoto ni mjinga. Nimetafuta kazi siku nyingi, sipati kazi, siwezi kupata kazi, nimechoka, najaribu hivi. Unakuwa mtu wa kujaribu, mtu wa kujaribu kila siku, asema najaribu. Utajaribu hiki kitakufa, kitafia njiani, kwa sababu hiyo ndio tabia ya shetani. Shetani kazi yake ni kujaribu, hana uhakika wa kushinda, lakini mwenye neno la Mungu ndani yake ana uhakika wa kushinda. Akisema ndio, nimesema ndio, nasonga mbele. Nikisema ndio, nasonga mbele, maana na uhakika wa kushinda. Kama vile alivyoshinda msalabani, akachukua funguo za mamlaka kuzimu, amenikabidhi funguo. Mimi ni mtu wa kushinda daima. Nitafanya kwa sababu aliye ndani yangu hakushindwa. Uhakika unautoa wapi? It is automatically, naturally from your heart. Watu wataanza kusema nenda kwa dada fulani, nenda kwa kaka fulani, akiongea na wewe mambo yako yananyoka. Hana haja hata wakati mwingine wa kukuombea, akapoongea na wewe vitu vinafunguka, kwa sababu what is coming out from the mouth is the light of God. Anasema nuru inang'aa gizani. Umekwenda na giza lako, nuru imetembea, vifungo vimeachia, you become light. Unaondoka kwa sababu umetoka kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata mimi aliongea na mimi nikabadilika. Aliongea na mimi nikajisikia kuokoka okoka tu kwa sababu aliongea na mimi. The word is upanga. Neno ni upanga. Ni moto. Neno ni moto. Ukiwa na tabia ya kusoma neno na kulijifunza tu likajaa ndani yako, tegemea maombi yako yanakuwa ni moto. Tegemea pia vita kali, sio ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mamlaka ya mbinguni yako pamoja na wewe. Mamlaka ya mbinguni ndio yanasindikiza lile neno. Lile neno ni uhai, is a being. Ni kiumbe chenye nguvu, kimetumwa kufanya kazi fulani. But if only you have the word of God in your heart. Hallelujah. Wakati mwingine anaweza kutumia kuconfess vitu kwenye maombi. Una confess mpaka unafika mahali mwili wako wenyewe umechoka. Hallelujah. Kwa sababu the more you pray, mwili unatumia nguvu, mwili unatumia nguvu. Anaomba mpaka unaona mpaka sauti yangu haintoshi. I cannot accommodate him. Even yourself you feel that power. Bwana Yesu asifiwe.
Na unafika, sauti yangu inafika mwisho, unaona kabisa unatamani kupasuka. That is the word of God. Kama wewe uliye na neno ndani yako na unaiomba, unaisikia hali ya namna hiyo, sembuse aliyoko kwenye ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza unakuwa kwenye taharuki kubwa sana because of your voice. Don't take easy the word of God. We are increasing the mileage, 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 mileage spiritually because of this word of God. Tunaongeza mileage kiroho, tunaongeza safisha njia kiroho because of this word of God. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kuna mtu mwana maombi kwenye familia yake na hajui nafasi aliyokalia. Ninaamini kwenye kila familia Mungu amemuinua mwana maombi. Maana yake amemuinua muamuzi wa vitu kwenye nyumba inayomzunguka. Without the word of God hauwezi kufanya kitu chochote. Physically kuna mkuu wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. But spiritually kuna mkuu wa nyumba. Hallelujah. Kwa mkuu wa nyumba anaweza kuwa ni binti yako, ni mwana maombi yuko pale, but nobody knows. Unless ajitambue, asimame kwenye nafasi yake sawa sawa. Inawezekana mkuu wa nyumba ni mume yuko pale, lakini kumbe mama ni prayer warrior. Kwa lazima atambue kabisa what I confess. Nyumba nzima wananitegemea mimi spiritually, physically nitatumia hekima. You are my husband, you are the head of this house, but in the secret there I know I am the prayer warrior. I know nina jukumu la kubadilisha vitu na kukataa na kupanga anapopenda Mungu. I know my position. Hallelujah. Asema kweni wajanja kama nyoka, kweni wapole kama hua. Unasema baba hichi kinaenda hivi, anasema mama hapana. Lakini Roho Mtakatifu anakushuhudia, anachokiamua sio sawa sawa. Unasema okay baba, kazi yangu na nafasi yangu ni kushauri tu, nitaishia kushauri. Asante, hakuna shida, waweza kuendelea, tusonge mbele na hili jambo, but I'm going back there. Naambia Bwana Yesu, umenikalisha kwenye hichi kitu, ili jambo sio mapenzi yako, ninafuta, ninafuta, nasambaratisha, naweka sawa. And that is the position of a child of God in your family. Know your position. Don't take easy the word of God. Nani amekalia kitu kwenye nyumba yako? You do you know your position? Utakuta na aliyewekwa kwenye mamlaka ya kiroho naye hajielewi. Kwa anakuwa ni mmoja wa watu wanaolalamika. Unless ukutane na baba wa kiroho akwambie this is your position. Na utakuta aliyekaa kwenye kiti cha kiroho always unapita mishale, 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 mishale. Atagusa hapa, atagusa mtoto, atagusa mke, atagusa mume, atagusa jirani. Kila kitu kinakuelekea wewe, kwa sababu adui anajua ya kwamba unachotamka kinakuwa, lakini wewe hujui nafasi yako. Know your position. That is where the secret is. Hakuwa mtaratibu, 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 but you know spiritually I am untouchable. Kwa ataendelea na jambo lake, ataendelea na jambo lake, lina bounce pale mbele. Unasema nilishafunga hichi, nilishamaliza, wala sikutumia nguvu nyingi. Nilimwambia Bwana Yesu, this is not your will. And so ninakifuta, ninafuta kabisa. Amen. Hakiwezi kuendelea. Mtoto anatakiwa kuhama shule, ahamie sehemu fulani, sehemu nyingine. Nasema baba sawa, lakini mimi nahisi hivi na hivi. 1 2 3. Usijihesabie haki, uwe ni mwenye hekima. If you are a woman, uwe mwenye hekima. Usijihesabie haki. Mweke kwenye nafasi yake kama baba physically. But you know spiritually I am somewhere else. Kama unaipeleka jambo kwenye maombi, Jehovah word, if this your will. Kama una uhakika, unasema kama ni mapenzi yako na kisonge mbele, successful. Kama si mapenzi yako, ninafuta na kisiendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Nani ananielewa? Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Hallelujah. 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 So kama umekaa pale usiwe na wasiwasi. Kazi yako ni moja tu. Your food is the word of God. Ongeza silaha zako kwenye mkoba wako. Ongeza silaha zako kwenye mkoba wako. Ongeza silaha zako kwenye mkoba wako. Weka mundu, weka jembe, weka nyundo, weka bastola, weka vijaza kwenye koba lako. Ikishindikana weka mgongoni, ikishindikana weka kwenye gunia, weka jaza. Anything you speak, it will never be going to pass if it is not the way of God. Anything you confess. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaishi kwa amani. Utaishi kwa amani. Kama kuna mtu ni mlevi, amekuwa cancelled, imeshindikana, na unaendelea na maombi kwa sababu unajiamini. Neno la Mungu linakupa kujiamini. Ndio maana akasema na iwe hivi, ikawa hivi. Na matokeo ndege wa kila namna wakatokea, akaita kwa majina yao. Akasema maji na ajitenga na nchi kavu, ikatokea. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakaja kumuumba mwanadamu, ikatokea. The same God inside you inakupa uwezo wa kuelewa kwamba ulichokisema kimeshatokea tayari. Lenyewe linakupa uwezo. You don't need to think twice twice. Utakuwa una kazi ya kufikiri mara mbili mbili, sijui imekuwa, sijui haijakuwa, sielewi. Lakini unapokuwa na neno unatembea namna hii, unatembea namna hii, unatembea namna hii, mileage and mileage, mpaka atakapomaliza peke yake. Now my daughter, my son are finished. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neno la ndani yako. Hauwezi kusema amen because of that full of word in your heart. Halafu hajadondosha vitu. Hajadondosha vitu. Hajadondosha vitu. Kwa sababu unapokuwa unaomba unakuwa determined. Sema determined. Tulikuwa na maombi ya rehema hapa asubuhi. Wakati naomba kasikia tu ya kwamba kwa sababu you are determined kuondoka mahali hapa na yale unaoamini unapata. I need this kind of determination. Kwa unaomba, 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 fika mahali anaachia hiki, anaachia hiki, anaachia hiki, anaachia hiki. Write down jinsi ambavyo anaachilia hayo maneno aliachilia ndani yako wakati unaomba, yanakwenda kufanya kilichotumwa. Ni kama mvua na theluji, haiwezi tena kurudi kule. Ameshaachilia, ameachilia. What do you have in your heart? Nini kipo ndani ya moyo wako? Umejaza nini? Mwanamke, umejaza umbea, masengenyo. Nini kimejaa ndani yako? Manunguniko. Umejaza nini? Ninapozidi mishale huku na huku, huku na huku, be busy there. Don't lose focus. Be busy there. Busy, busy, busy in the class with the Holy Spirit. Unakuwa busy darasani na Roho Mtakatifu. Likitokea jingine, wakati mwingine unatamani kudondoka, lakini kwa sababu ya neno hauwezi ukakuta umeamka vile vile. I'm telling you, neno linakuinua asubuhi na mapema. Roho Mtakatifu anakusimamisha tena. You are going back to the class. Your confession is your life. You cannot live above your confession. Angalia sana maneno ya kinywa chako. Nimesema your word becomes prophetic because of the word of God inside you. Kwa sababu hakuna neno linaloshushwa na Roho Mtakatifu ambalo liko ndani yako, liko ndani yako. Kila neno unalosikia ukitembea, ukiwa unaomba kutoka kwa Baba wa kiroho, neno la Mungu linapita kama hili, unapokuwa unaabudu kutoka kwa Roho Mtakatifu, that is a prophetic word. Halipiti hivi hivi. Ni kwamba tunapokea alafu tunasahau, tunarudi kwenye manunguniko. Andika tarehe fulani, siku fulani, nilikuwa naomba pale, nikasikia 1, 2, 3. Nikapewa na taarifa hii, nikapewa na mlango huu.
Nikitoka hapa na kwenda kutafuta kwenye Biblia, natafuta ile neno. Aha, thank you Jesus. Nilipokuwa naomba nikasikia ya kwamba shimo walilokuchimbia watatumbukia wenyewe. Hilo neno is in the Bible, and kuna wakati ulilisoma liko ndani ya moyo wako, na hiyo ndio silaha mojawapo. Anaangalia silaha zilizoko katika ghala ya moyo wako. Hizo silaha ndio zinatembea katika kila unachokiombea. Hawezi kutumia kitu ambacho hakipo ndani yako. That is why we confess this, we live another life. Hatujawahi kukiri umasikini, tunaishi umasikini. Hatujawahi kukiri kushindwa, tunaishi kushindwa. Kwa sababu maneno yetu hayana mashiko. Maneno hayana mashiko. Fanya maneno yako kuwa na mashiko. Wakati wa maombi, wakati wa kuongea, maneno yako kuwa na mashiko. When you advise somebody, akitoka pale anakuambia nimekwisha kabisa. It was not you, it's that word of God in your heart. Kinywa chako ni kinywa cha Yesu Kristo. Because you are no longer you. Sio wewe unaishi. Sio wewe unaishi. Sio wewe unatembea. Sio wewe unaongea. Sio wewe unashauri. Sio wewe unaomba. Everything becomes up to him. Kila kitu kinakuwa ni upande wake, kwa sababu umekubali kunyenyekea na kuchukulia neno la Mungu serious. The word of God is God himself. Hallelujah. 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 Na yale maneno ya kipumbavu ya hovyo hovyo tunayoongea sio na neema yanakuwa wiped out. Na hili neno ambalo unaliingiza kila siku, unasafishwa, unasafishwa. Moyo wako unaondolewa maneno ya ovyo ovyo, mizaa ya kila namna yasiyokuwa na neema aina yote, yasiyokuwa na mashiko aina yote. Maneno ya laana, maneno ya kushindwa, maneno ya kumaskini, maneno ya nini, maneno, unless God allowed that thing in your life. Kama ni Mungu ameruhusu masikini, that is the work of God. Nitakaa pale, kuna jambo nitajifunza kutoka kwenye umasikini. Hallelujah. Lakini kuna vitu vingine in the opposite side. Hatujakiri lakini tunavipitia kwa sababu maneno yetu hayana mshiko. Tunaamini kuomba, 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 kuomba. Tuombe lakini tukiwa na neno la Mungu ndani yetu. Ni nguvu ya namna gani iko nyuma ya kile unachotamka? Ni kitu gani ulichonacho ndani yako? Mganga wa kienyeji amejaa mapepo na giza. Mganga wa kienyeji anapokutamkia kitu kinatokea kule kilipo, kama una nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana mtu wa Mungu anaweza kutamka juu neno juu ya mtu aliye mbali. Namuombea, I deliver this person. Naomba rehema, naomba rehema. You send the blood of Jesus. You feel it kwamba the blood of Jesus is moving. Inakwenda kwa kasi, inakwenda kwa kasi, inakwenda kwa kasi. You feel it. Because this word behind it is the power of God. Is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe makini sana na maneno ya vinywa vyetu. Tusiwe wepesi pia wa kutamka tu maneno yasiyo na maana. Utakuta tumeokoka lakini mtu anatamka neno kwa mzaha, akijua nimetamka kwa mzaha na si la kweli. It is not good before God. You are cursing yourself. Na ndio maana akasema usikae barazani pa wenye mizaha. Wewe ni mtoto wa Mungu, uko vizuri, unazoea mizaha kwa sababu ya makundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. You are a soldier. Nikiongea hapo watu wanaanza kusema huyu anapendelea wanawake, but I know. Nikajiulizaga mara nyingi, kwa nini alisema fikirini ninyi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Fikirini ninyi. Naomba somo hili linapopita ufanye maamuzi ndani yako. Pata muda wa kutosha na neno la Mungu. Hiyo ndio lugha ya maombi. Hiyo ndio nguvu. Huwezi kununua vitu vya milioni 10 kwa milioni 2, I'm telling you. Ndio maana baba akiroho akikuangalia tu hivi pa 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 pa. Bwana Yesu asifiwe.
It is no longer you. Ni neno inside you is light. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ni nuru. Vitanga vya mikono yako ni nuru. Miguu yako ni nuru. Neno lako ni nuru. Kila kitu ni nuru. Become saturated. Jawa na neno la Mungu kwa kufurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa unasikia tu watu wanafanya hivi, imekuwa hivi. Utaelewa kila kitu. Utaelewa kila kitu. Hata ukisema Mungu, katika maombi na mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe, inakuwa hivyo. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia, nafuta hiki nafutika. Nafuta kinafutika. Wewe ni mwamuzi, sema ni mwamuzi. Sema mimi ni mwamuzi. Alafu usiongee kwa wasiwasi, sema mimi ni mwamuzi. Mimi ni mpangaji, ni msawazishaji, ni muumbaji. Sasa nini kiko ndani ya moyo wako? Tunamwabudu Yesu kila siku. Tunampenda Mungu kila siku. Lakini kumbuka huyu Yesu anatafutwa kujaa ndani. Ni nguvu yako tu, uwezo wako tu, na muda wako na Mungu, darasani na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Don't take the word of God easy. Sichukue neno la Mungu kirahisi. Kumbuka kila neno unalotamka. Nilitamka hiki. Kuwa makini na maneno yako. Maneno yako yawe yenye mashiko yaliyojaa neema, na wakati mwingine machache. Wakati mwingine maneno mengi ndani yake kuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jokes, mizaha. Mizaha. Nini bwana wewe? Hamna kitu hapo. Pastor huyo ni aliyesimama mbele za watu kama mimi. Achana na mimi bwana wewe. Mtu mwingine aliyekukaa pembeni anasema huyu. Huyu. Kweli Roho Mtakatifu anatumia watu. Huyu anatufundisha hivi, anatamka hivi. Hakwambii tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakwambii tu. So it is just a matter of time. Lakini spiritually unakuwa umemaliza. What you confess spiritually unakuwa umemaliza because of the word of God inside you. It is just a matter of time kile kitu kija ukione physically. Na vitu vingi vinakuja kama surprise. Ulishamaliza rohoni zamani, umeomba umesahau. Kwa sababu wakati unaomba alikusaidia kujua unachotamka kimekuwa. Ulipomaliza ukasema amina, asante Yesu, maana umejibu, ukasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kinakuja kutokea kama ni surprise. Yani jambo hili niliombea mwaka juzi. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie rahisi neno la Mungu. Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.